La ardhi, ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amesema tabia ya wananchi kujichukulia sheria mkononi katika migogoro ya ardhi inasababisha jeshi la polisi kushindwa kuchukua sheria kwa wakati stahiki.
Kwa mfano, ikitokea mtu amelisha shamba alafu na akajulikana, alafu wenye shamba wakaona hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa, hiyo ndio vitu ambavyo vinakusanya hasira.
Mwigulu ameyatoa hayo akiwa mkoani Manyara wakati akizungumza na jeshi la polisi, magereza, wahamiaji pamoja na jeshi la zimamoto mkoani hapa, ikiwa ni sehemu ya ziara yake katika mikoa mbalimbali hapa nchini ya kukutana na kusikiliza yanayoikabili Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia vyombo hivyo vya usalama, huku pia Mwigulu akiagiza jeshi la polisi kufanya uchunguzi na kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaohusika kusambaza katika mitandao ya kijamii picha ya askari wa jeshi la polisi waliouawa hivi karibuni na majambazi, na pamoja na kuandika maneno ya kejeli kwa jeshi hilo.
Nimeelekeza wale wote ama kwa kusema ama kwa kuandika mtandaoni, walioandika posti ya aina yoyote ya kejeli popote pale walipo watafutwe na wenyewe wafikishwe kwenye mkono wa sheria kama kamati ya maandalizi ya majambazi walioua vijana wetu popote pale walipo.
Nao polisi, jeshi la magereza, wahamiaji pamoja na jeshi la zimamoto katika ripoti zao kwa Waziri Mwigulu wameweka bayana kukabiliwa na changamoto lukuki zinazopelekea kushusha ufanisi wa kazi zao, ambapo mkoa wa Manyara kupitia katibu tawala Eliakim Maswi umekiri kuwepo kwa changamoto lukuki kwa vyombo hivyo vya usalama mkoani hapa.
Hao watu unaoona mbele yako wana madeni lukuki. Hao watu unaoona mbele yako hawalipi hela ya likizo. Hapo walipo hawana hata posho ya kwamba amelala nje. Wana mambo mengi ambayo yanahitaji kutatuliwa katika kipindi hiki. Wanafanya kazi katika mazingira magumu. Kamanda wa faya katika mkoa nikimuita aje ofisini kwangu anakuja na gari la zimamoto, wakati mimi nilipoita tu kikazi.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Eliakim Kimani, Channel 10.